Na ni kawaida kwamba kipindi cha uchaguzi joto lazima lipande kwenye chama, na joto hili limepanda sana hata nje ya chama. Ni kawaida actually kwamba kipindi cha uchaguzi chama chochote chenye nguvu lazima mambo yawe mengi na maneno yawe mengi. Kwa mimi nimewiwa kufanya mkutano huu kusema masuala kadhaa na kutoa clarification ya mambo kadha wa kadha. Napenda nianze kwa kusema kwamba hiki chama ni kikubwa kuliko mtu mmoja. Chadema ni kubwa kuliko mtu mmoja kati yetu. Na ndio maana viongozi wengi na wanachama wengi, hii movement toka imeanza vyama vingi, chama chetu kina miaka kama 30. 30 na actually. Kuna wengi walishindwa kuvumilia maumivu ya kuwa kwenye chama cha upinzani. Wengi waliondoka, wengine wabunge, wengine madiwani, wengine wanachama mashuhuri, lakini hawakuwa na hivyo vyeo vya kiserikali. Wengi waliondoka. Niwapongeze wanachadema nchi nzima, whether ni kiongozi au mwanachama, wale waliovumilia mateso hayo yote mpaka tumefika hapa. Na ndio maana narudia kusema kwamba chama hiki ni kikubwa kuliko mtu yote. Na mimi nilipojiunga Chadema, nilijiunga Chadema kwa sababu ya ideals za chama, sio ideals za mtu. Kwa actually sikumfuata mtu, nilifuata principles na ideology ya Chadema. Na nasema kwamba sitaondoka Chadema kwa sababu kuna mtu ameondoka, kwa sababu sikumfuata mtu. Nilifuata ideals, yani ideology ya chama chetu. Sasa katika chama na katika kipindi hicho cha uchaguzi definitely kuna makundi. Nyie wote mnajua kwamba makamu mwenyekiti amegombea, yuko upande ule, mwenyekiti wa chama amegombea, wamegombea nafasi moja. Sisi pia tumegombea na ndugu yangu Heche amegombea. Kwa hiyo mambo ni mengi katika kila upande, na press conference zimekuwa nyingi. Bahati mbaya sana sisi ni wastaarabu, tunakaaga kimya sana, kwa sababu wahenga walisema kwamba hata ukimya pia wakati mwingine ni jawabu. Lakini kuna wakati tunalazimika kuzungumza, kwa sababu wapo viongozi wenzetu wanaoamini wao ni wasafi sana, au wao ni watu wangwana sana, mithili ya kuwa mdogo wake na Yesu Kristo. Sasa wengine wametutukana sana, wengine wamekibagaza chama sana. Kwa hiyo tunalazimika na sisi kuja kusema yale tunayoyajua. Nianze kwa ku pledge kabisa kwamba sisi katika kampeni yetu, na hata Mwanza nilisema, sitaruhusu au sita encourage mtu yote anayetuunga mkono, anayeniunga mkono kwenda kumtukana mtu mwingine. Kwa sababu mwisho wa siku huu uchaguzi utaisha tarehe 21. Kuna tarehe 22, kuna tarehe 23, kuna tarehe 24 na maisha yatasonga. Leo ukimtukana mtu sana, alafu mwaka huu tu kwenye uchaguzi anataka kugombea urais, lakini mmeshamtukana sana, nyie mtaendaje kumsafisha huko? Leo ukimtukana mtu sana, alafu kesho anakuwa makamu wako mwenyekiti wa chama au anakuwa mwenyekiti wa chama taifa, unaendaje kufanya naye kazi? Kwa mimi, kwa ustaarabu ule ule, kama yupo mtu anayeniunga mkono popote pale, ukimtukana mtu hainifanyi mimi wenje kuwa msafi au muungwana. Kwa hiyo tufanye kampeni ya kistaarabu, kwa sababu mwisho wa siku tunajenga chama kimoja. Marafiki zangu wote, Lissu, Lema, Heche, wote wamekiri kwa nyakati tofauti tofauti kwamba mimi nilikuwa timu Lissu. Kwa nyakati tofauti kwamba mimi nilikuwa timu Lissu, na hata leo nimemsikiliza Lissu akiwa Clouds FM anasema mimi nilipoona sasa watu wanaanza kushughulikiwa, mimi nikapiga about 360 nikakimbia. Nimemsikia anasema.
Sasa na uongo umekuwa ni mwingi sana. Sasa naanza kwa kusema hivi, ni kweli mimi nilikuwa timu Lissu. Na kwa nini nilitoka? Mnakumbuka mimi nilikimbia nchi, Lema alikimbia nchi, na hata Lissu alikimbia nchi. Experience ya kukimbia nchi yako sio kitu kidogo, kwamba unaenda kwenye nchi ambayo hujui mila zao na desturi zao, unaacha ndugu zako na marafiki zako, sio experience ndogo. Sasa tukiwa huko mambo yakaenda mengi mpaka mwenyekiti Mbowe alikamatwa akiwa gerezani. Mwenyekiti akiwa gerezani, nafikiri mwaka 2022 ya? Akiwa gerezani, marafiki zangu hawa wakashauriana kwamba waanzishe kitu kinaitwa Join the Chain. Na mwenyekiti aliyeasisi hiyo movement ni rafiki yangu Godbless Lema. Akaanzisha kitu kinaitwa Join the Chain. Join the Chain lengo lake ilikuwa ni kwamba ikusanywe fedha, iitishwe baraza kuu na mwisho wake mkutano mkuu. Fedha zipatikane za kuitisha mkutano baraza kuu na mkutano mkuu. Lengo kubwa na vikao tulivyofanya, kwa sababu waliamini kabisa kwamba Freeman Mbowe ana kesi ya ugaidi. Waliamini kabisa kwamba hawezi akatoka gerezani. Kwa ikaitishwa movement, Join the Chain, ambaye Godbless Lema ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa hiyo kamati ya Join the Chain. Fedha zote za hiyo Join the Chain, maeneo mengi nikienda Tanzania wananiuliza hivi zile pesa za Join the Chain zilienda wapi? Leo nawaambieni rasmi, muulizeni Godbless Lema, ndiye aliyekuwa mwenyekiti wa hiyo mikakati yote ya Join the Chain. Na lengo kubwa ya Join the Chain kuitisha baraza kuu na mkutano mkuu. Mbowe yuko gerezani, kesi ya ugaidi, wanaamini hawezi kutoka, ili waende wafanye mapinduzi kwenye chama. Tundu Lissu awe mwenyekiti wa chama, Msigwa awe makamu mwenyekiti wa chama. Niliposhirikishwa mambo kama haya, mimi nilikataa uasi. Na hii ndio genesis ya ugomvi mkubwa kwanza kati yangu na marafiki zangu. Kwa mimi nilikataa kuwa muasi. Mimi nikajiondoa kwenye hii process yote ya uasi na Join the Chain na kila kitu. So hiyo ndio genesis ya mimi kujiondoa kwenye hiyo team unayosikia inaitwa Team Lissu. Lengo ilikuwa ni kwamba ikusanywe fedha za Join the Chain, tuitishe baraza kuu, itishwe mkutano mkuu, twende tufanye mapinduzi, kwa sababu Mbowe yuko gerezani, kesi ya ugaidi hawezi kutoka. Na kesi ya ugaidi Tanzania mnajua hata sheria zetu mpaka leo huwezi kupewa dhamana. Sasa Zitto Kabwe akiwa mwanachadema, actually rafiki yangu Godbless Lema ndiye aliyekamata laptop, alimnyang'anya mtu anaitwa Richard Mwigamba Arusha. Kwenye ile laptop wakapata miandiko fulani iliyokuwa inasadikika kwamba kina Zitto wanapanga mpango wa kufanya mkuu ndani ya chama. Wakina Godbless Lema ndio walioleta ile laptop kwenye kamati kuu, ndio walioongoza kundi la kumshughulikia Zitto Kabwe kwamba anataka kufanya uasi ndani ya chama. Kama sio uvumilivu, kwa sababu hivi vyote tunavyosema hata Freeman anavijua, kama sio uvumilivu, watu wanaopanga kufanya mapinduzi ndani ya chama bila kufuata katiba, wakina Lema ndio watu ambao hawakupaswa kuwa wanachadema hata leo tunapozungumza, kwa kupanga mapinduzi ndani ya chama kinyume cha katiba ya chama chetu. Rafiki yangu Lema ni mtu ambaye mpaka tumekimbia wote, tuko Canada. Familia yangu na familia ya Lema ni family friends. Mimi nikienda Canada kama yupo lazima niende nisalimie Neema mke wake na watoto. Kama yeye akienda kama yupo lazima aende amsalimie Flora na watoto. He is my friend. Namfahamu. Tulipokuwa tuko hapa, sisi tuko Tundu Lissu. Maneno yote tulikuwa tukizungumza, Godbless lazima apeleke tena, anapeleka kwa Mbowe. Yote kuna mchunganishi tu. Yaani sisi tunakaa labda mmepanga mkakati, yeye huyo huyo lazima tena bebe ana. So kwa kuwa yuko huku leo, lazima jitahidi apaze sauti, ikiwezekana tutukane sana, ili kujenga uaminifu huko kwenye kundi alipo. Na mimi nawaambieni, yeye nasikia anasema kwamba watu ambao Mbowe wako na Mbowe ambao wanamwamini, labda ambao wana jui nini. Anasema eti sisi wengine wote labda usiku tunakutana na nini.
Mimi I doubt. Yawezekana Lema yeye tuko naye, wenzake tu ndio hawajui. Sasa akasema kwamba mimi ndio nimewafikisha hapa. Nyie mnajua mimi nilitangaza kugombea nia tu nikiwa huko Mwanza mwezi wa 8 sio mwaka jana. Hiki chama ni chama cha demokrasia na maendeleo. That's the ideal of our party, democracy and development. Mwanachama yoyote, katiba yetu inaruhusu popote alipo, bila kujali uwezo, dini, kabila, mkoa anakotoka, anaruhusiwa kugombea nafasi yoyote wakati wote uchaguzi unapotangazwa kwa mujibu wa katiba yetu. So mimi nilitangaza, wao kwa akili zao, kwa sababu hizi ni elements za dictatorship, wanasema eti mimi nilitumwa na Mbowe kwenda kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti ili tumuondoe Lissu kwenye chama. Nilipogombea ubunge wa jimbo la Nyamagana mwaka 2010 hawakusema nimetumwa na mtu. Nikaja nikagombea mwenyekiti wa kanda mara tatu nikachaguliwa, hawakusema nimetumwa na mtu. Rafiki yangu Lema na hao wengine wote tulienda nao bungeni hawakutumwa na mtu. Godbless Lema amekuwa mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, hakutumwa na mtu. Mimi kutaka kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti nimetumwa na mtu. This is bullshit. Yaani haya ni mawazo ya kidikteta. I am an independent man, self-made. Nimetoka huku kijijini Michire huko mpaka hapa nilipofika. It's been a journey. I am my own man. Sasa kama leo Chadema ndio kinaongelewa karibia miezi miwili consistently nchi nzima, joto la Chadema liko huku. Uende kwenye madaladala, utembee huko mitaani. Kama mimi ndio nimefikisha chama chetu hapa mpaka inaongelewa leo Tanzania nzima, then nimefanya kazi kubwa sana ya uenezi ya chama. Kwa sababu kwenye siasa wanasema every publicity is important, whether negative or positive, but every publicity kwenye siasa ni muhimu sana. Kwa kama mimi ndio nimefikisha chama chetu hapa na leo kinaongelewa karibia miezi miwili kila kona nchi hii, then nimefanya kazi kubwa sana ya uenezi kwa chama chetu. Ukisikia sisi wote ni products wa Freeman Mbowe. Sisi wote. Lema alikuwa TLP, akagombea ubunge mpaka Arusha na TLP. Lissu alikuwa NCCR Mageuzi, sijui na yeye alienda TLP, I don't remember. Msigwa alikuwa TLP huko. Wakina Mnyika, Freeman aliwatafuta vyuo vikuu. Mimi nilitafuta huko kwenye corporate world nikiwa nafanya kazi kwenye mabenki hapa Dar es Salaam nikiwa kijana mdogo. Akaturecruit kwa sababu aliona tuna talent. Mimi nimekuwa mbunge wa Nyamagana, Freeman Mbowe akiwa mwenyekiti wa chama hiki. Lema amekuwa mbunge wa Arusha mjini mara mbili, Freeman Mbowe ndiye akiwa mwenyekiti wa chama hiki. Sasa leo mtu anapokuja tu hapa anatishia watu kwamba Freeman akichaguliwa yeye hawezi kugombea ubunge Arusha. Freeman ambaye amefanya Freeman akiwa mwenyekiti, yeye amekuwa mbunge mara mbili. Freeman akiwa mwenyekiti. Ndio mtu ambaye wanamtukana leo kwamba hafai kuongoza hiki chama. Sasa unapotishia watu kwamba wewe ubunge, Lema anapogombea ubunge actually ni mnufaika. Kuna watu wa Chadema wana toil huko chini, wanatokwa jasho. Anachutumia pesa yake kidogo alichonacho kwenda kujenga chama kwenye vijiji. Wana shida kubwa, hawajawahi kunufaika. Alafu mtu ameshanufaishwa na chama mara mbili, amekuwa mbunge mara mbili, alafu anasema eti amepata tabu sana akiwa mbunge kuliko mshahara wa mbunge ni shilingi milioni 10 na alafu unakuja tu unasema kwamba wewe umepata shida sana ukiwa mbunge. We know hivi vitu tunajua. Unaweza kudanganya watu wakati mwingine, lakini sio kila siku. Kwa hiyo yeye kama hana ushawishi huko Arusha, anaona mambo ni magumu, aseme tu. Hivi vingine ni visingizio vidogo vidogo. Na ndio maana hakuna mtu ambaye yeye hapendi tu kwamba eti bana tuko kwenye struggle. The dream ya hiki chama tujafikia. Sasa unaposema tu kwamba eti mimi niliacha kugombea hapa na pale, ukweli ni kwamba Lema angegombea wenyekiti wa kanda kaskazini angeshindwa vibaya sana. Uzuri wake anajua kusoma upepo, kwa alikula kona mapema. Unaposikia mtu anasema kwamba viongozi wa Chadema Hawa wajumbe ambao leo wanaomba kura kwamba walipatikana kuwafungia watu kwenye go down. Hii ni serious allegation. Yaani unadharau yani sisi viongozi wa chama hapa juu. Wengine tumenufaika, tulikuwa wabunge. Inawezekana huo ubunge ndio imefanya mpaka hata leo tunaweza tukaishiishi. Sasa unapodharau mwanachama mwingine wa Chadema kwamba yeye anafungiwa kwenye go down kwenda kuchagua viongozi wenzake, haya ni madharau makubwa sana kwa viongozi wetu. Hata kama watu ni maskini, hata kama watu wana changamoto, huwezi kutumia maneno ya dhiaka kiasi hichi dhidi ya viongozi wenzetu. Ngoja niwape mfano. Mwaka 2019 makamu wetu Mheshimiwa Lissu alichaguliwa na wanachama hawa wa Chadema, hawa wajumbe. Sijui waliofungia kwenye go down gani. Tena alichaguliwa akiwa yupo. Sisi ndio tunafanya kampeni yake hapa, akiwa amegombea na mtu anaitwa Mwakagenda. Sisi ndio tulifanya kampeni yake hapa akiwa Belgium. Sijui wajumbe tuliofungiaga wapi. So haya ni mambo ya dhiaka na dharau kwa viongozi wetu na kuchafua chama, kwa sababu kama makamu wetu anaweza kaenda dharani akasema kwamba viongozi wa Chadema wa kipindi hiki wamepatikana pasipo kufuata katiba, kwa sababu baraza kuu ya chama chetu ilitoa ridhaa tufanye uchaguzi kwa njia ya operation. Anasema kwamba nchi nzima viongozi hawajapatikana kwa kufuata katiba. Hii ni dhiaka kubwa sana, kwamba hawa wajumbe wanaoomba kura leo sio halali, yani ni haramu, hawakupatikana kikatiba wanavyodai. Then unaenda kuomba haramu kura. Sasa sijui wakisha kuchagua na unakuwa haramu au unakuwa halali. Hilo ni swali ambalo wao wanapaswa kutujibu. Sasa Dr. Slaa, wote nyinyi mnajua ni kada wa CCM. Dr. Wilbrod Slaa ni balozi wa CCM, ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Sasa unaposikia Lema anasema kwamba Lissu anamshauri Lissu akishinda amteue Dr. Wilbrod Slaa, kada wa CCM, kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Hii ni kitu serious. Yaani wewe unashauri timu yenu kwamba mkishinda mteue kada wa CCM awe mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Hii ni kitu serious sana. Na yawezekana rafiki yangu Lema haelewi mambo mengi sana. Sasa huyu Slaa wanayemsema aliandika hichi kitabu hapa, kinaitwa Nyuma ya Pazia. Ukisoma hiki kitabu kimejaa maneno ya hovyo na uongo dhidi ya chama chetu. Akiita Chadema ni chama cha magaidi. Hichi kitabu, sijui kama waandishi wa habari mmeshakisoma hichi kitabu. Slaa ana describe chama chetu na anajaribu kuonyesha dunia. Manake alikuwa anajaribu kuconvince ikiwezekana mfumo na msajili wa vyama vya siasa kwamba kwa sababu nchi hii sheria za nchi yetu hairuhusu chama cha siasa kiwe chama cha magaidi. In other words, Slaa alikuwa anataka chama chetu kifutwe. Ukisoma hichi kitabu. Sasa huyu mtu ambaye ameandika kitabu on record ya kuchafua chama chetu kila kona, ndio leo Lema anajaribu kufikiria kwamba ateuliwe kuwa mjumbe kamati kuu. Sasa sijui hichi kitabu akishateuliwa anaenda kukichoma moto au ataenda kuandika kingine chote cha kureverse haya aliyosema kuhusu chama chetu. Hiyo pia ni swali lingine. Sasa hichi kitabu cha Nyuma ya Pazia, leo Dr. Slaa anaamini kabisa kwamba Tundu Lissu, na anampigia Tundu Lissu debe kwamba Tundu Lissu anafaa kuongoza Chadema kwa sasa na sio Freeman Mbowe. Ukisoma hichi kitabu kuanzia ukurasa wa 210 mpaka 216, kuna ukurasa hapa 5 zinazomzungumzia tu Tundu Lissu, ambapo Dr. Slaa ameandika kuhusu Lissu. Na in summary, wewe wasome sehemu moja anachosema kuhusu Lissu, alafu tuzungumze hapa kwenye hizi pages. Kwenye hizo page ninazosema ni pale ambapo Dr. Slaa anajaribu kuzungumzia kitu kinaitwa ile list of shame. Si vijana wadogo, si kama mnakumbuka. Kuna mkutano uliwahi kufanyika sehemu panaitwa Mwembe Yanga Temeke. Hapo Mwembe Yanga Temeke, Dr. Slaa alienda na kitu kinaitwa list of shame. Kwa ilikuwa ni list of orodha ya mafisadi, yani list of shame. Walienda nayo Mwembe Yanga. Sasa Lissu akadai kwamba yeye ndiye aliyekuwa author wa hiyo orodha inaitwa list of shame. Sasa Dr. Slaa kwenye hizo page 5 anajaribu kumdescribe Lissu kama ni mtu ambaye hasemi ukweli, ni mpotoshaji, ni kigeugeu, ni muongo kwenye hizi kurasa zote 5. Na kuna sehemu Dr. Slaa anaandika, na nukuu, ukurasa wa 215, anasema Tundu Lissu atoke hadharani kama aliandika list of shame, kama alifanya utafiti wapi na kwa kushirikiana na nani. Tundu Lissu asipotoshe historia. Asipotoshe historia, haipindishiki. Hata hivyo ametusaidia sana ili Watanzania kwa jumla wao waweze kumfahamu hasa ni mtu wa aina gani. Anaandika Dr. Slaa. Ukisoma hizi page 5 zote, Slaa anajaribu kumdescribe Lissu kama mtu ambaye mpotoshaji, asemi ukweli, ni muongo. Ndicho anachojaribu kusema katika hizi page 5. Ameandika Dr. Wilbrod Slaa katika hichi kitabu. Sasa leo kama hawa wanaoandika mpaka vitabu wanasema Lissu haaminiki, ameandika huko. Ndio wana sasa, kama unapokuwa na timu ya watu ambao leo wanasema hiki, kesho wanasema kile, leo wana msimamo huu, hawa ni watu ambao hawafai tu kuongoza chama, hawafai kuongoza hata mtaa. Sasa huyu Dr. Slaa kipindi Mbowe yuko gerezani, amefungwa kesi ya ugaidi, ilianzishwa movement hashtag tunasema Mbowe sio gaidi. Mabalozi wote walikuwa wanaenda mahakamani kushuhudia kesi ya Mbowe, na sisi wote tunajua hiyo kesi, jinsi hiyo kesi ilivyoisha. Dr. Slaa alisema kwamba anachukizwa sana na watu wanaosema kwamba Mbowe sio gaidi. Alisema. Sasa mtu ambaye mwenyekiti wetu wa chama taifa yuko gerezani, mabalozi mbalimbali wanapambana Mbowe atoke kwa sababu walikuwa wanajua fika kwamba alikuwa na kesi ya mchongo. Anasema kwamba anachukizwa sana na watu wanaosema kwamba Mbowe sio gaidi. Na hawa ndio watu ambao wanaunga leo au wenzetu kuongoza chama chetu. Ukiangalia kila siku, nilimsikiliza rafiki yangu Lema anavyozungumza. Peter Msigwa tulikuwa naye kwenye chama. Peter Msigwa kwa sasa ni mwanachama wa CCM. Hata mimi alikuwa rafiki yangu. Lakini ties kati yetu na Msigwa, Msigwa ni mwanachama wa CCM. Sasa unaposikia marafiki zangu kila siku wao wanamtetea Msigwa ambaye ni mwanachama wa CCM, kwa Kiingereza wanasema these are very worrying trends. Msigwa ni mtu wa CCM. Na bahati mbaya sana kwamba hiyo timu nyingine, kampeni zote zinaongozwa na watu walioshindwa kwenye uchaguzi. Kwa wamegang up na walishindwa squarely kabisa kabisa. Sasa kama sisi ni chama cha demokrasia, tunaenda kwenye uchaguzi, yani wakishindwa wanaamini kwamba wameonewa. Yani wao wakishindwa ni kwamba wameonewa, kuna watu wamefanya sarakasi. Watu wanaoongoza hiyo kampeni, wengine tuliwafukuza kwenye uongozi kwa sababu ni wezi. Kuna katibu mmoja wa kanda yuko humo, aliiba vifaa vyote vya chama kwenye gari Ford kule Dodoma, tulimfukuza, ndio wako huko. Kuna wengine kama kina Garubindi walishindwa na kina Dickson Matata, ndio wako huko. Wengi walioshindwa ndio wako huko. Alafu wanasema kwamba wao walionewa, wakishinda ni sawa, hapa hakuna shida. Wao wakishindwa ni kwamba kuna. Sasa leo tunashindana na watu ambao wanafanya movement behind the scenes kwamba wao wakishindwa wanahama chama.
Hapa kuna hashtag. Actually sisi, mimi Wenje na wengine wote wanaoniunga mkono na ambao wako upande huu wa kwetu, sisi ni timu Chama, sisi sio timu Mbowe. Sisi ni timu Chama, sisi sio timu Mbowe. Sisi ni timu Chama. Tuko hapa kwa sababu ya chama chetu. Leo hivi leo kweli unaweza kuamini kwamba eti Godbless Lema leo anapenda Chadema kuliko Mbowe? Aliyepambana na chama chetu kwa udi na uvumba, amefilisika, amefilisiwa. Muulizeni Lema, hata kibanda chake cha kuku kiko wapi kilichobomolewa kwa ajili ya Chadema? Hata mbwa wake ambaye yeye aliyeuawa, mimi kakangu aliyeuawa. Kuna watu wengi wamekufa kwenye chama chetu kwa kupigania haki. Ndio maana mimi nasema kwenye hiki chama kila mtu ana kovu, kila mtu ana kovu, kila mtu amesacrifice, kila mtu ana jasho na damu. Hakuna mtu muhimu kuliko mtu mwingine. Hakuna mtu muhimu kuliko mtu mwingine. Kwa leo watu wanafanya kampeni lakini wanasema kwamba wanapanga wao wakishindwa na chama. Hiyo sio timu Chadema. Hao ni watu wanaotafuta fursa. Ndio maana mpaka sasa wao vyeo vyote wameshagawana. Mara wanasikia mara si Garubindi katibu mkuu wa chama mara sijui wameshagawana vyeo vyote kwenye chama. Sasa watu ambao wanafanya kampeni kwa kugawana vyeo, hawa ni watu wanaotafuta fursa, sio kutafuta kazi ya kutetea wananchi na kukijenga chama. Kwa hiyo ukiangalia hizi hoja zingine zinazojengwa kwamba tunataka siasa za nginja nginja, sio anaita nini, mtu jasiri na nini. Mwaka 2020 Antipas Lissu ndiye aliyekuwa mgombea wetu wa urais. Nyie wote mnajua. Ukishakuwa mgombea urais, matokeo yakishatoka, wewe ndio unapaswa uongoze watu waliokupigania, waonyeshe njia. Nyie mnajua tulienda pale na sisi wote tunaamini kwamba tuliibiwa kura. Hata mimi niligombea ubunge. Najua yaliyofanyika kwenye ule uchaguzi. Na hata mimi ukiniuliza kama Lissu aliibiwa kura, mimi nitakwambia aliibiwa kura. Kwa sababu tuliamini ameshinda. Sasa je, alituongoza kufanya nini? Alikimbia. Mtu jasiri wakimbii. Si wanasema jasiri utafia vitani. Alikimbia. Freeman Mbowe akakamatwa, akakaa gerezani miezi 8. Katiba yetu inasema expressly kwamba makamu mwenyekiti ndio msaidizi namba 1 wa mwenyekiti taifa. Kama hayupo, makamu anatakiwa replace pale na kiongozi chama. Tumekaa hapa miezi 8, mwenyekiti wa chama taifa yuko gerezani. Hatukuwa na makamu mwenyekiti wa kuja kutuongoza ili atuonyeshe hiyo njia tupite. 8 months hatukuwa na makamu mwenyekiti hapa. Chama kikabaki chini ya katibu mkuu, tukaongozwa kwa shida shida. Kilichokuja kuibuka ni join the chain na namna gani ya kumpindua mwenyekiti, ambapo mimi nilikataa wazi. Na makamu wetu ni mtu mwanasheria mbobevu, na hata yeye anasema huko ilitegemewa kwamba angekuja Tanzania kipindi hicho asaidie kuongoza jopo la mawakili iliyokuwa inafanya kazi ya kumtetea mwenyekiti wa chama taifa, wakina Kibatara, wakina Dickson Matata. Ilitegemewa kwamba naye angewajoin. Mwaka 2024 tumeenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Yaliyotokea ni ujinga mtupu kwenye uchaguzi. Sasa ukiona leo CCM, yani Chadema ingekuwa ni chama ambacho kiko weak, CCM isingepambana na Chadema kuiba kura. Mbona wapambani na Tadea na TLP na hivyo vyama vingine ambavyo so weak? Wanapambana na Chadema kwa sababu sisi ni chama strong, na tuko strong kwa sababu ya leadership ya Freeman Mbowe. Ndio maana nawaambieni, mimi natoka kanda Victoria. Katika historia ya chama chetu, kipindi hiki ndio kipindi ambacho tuliweka wagombea wengi wa vitongoji na vijiji na mitaa kuliko kipindi chochote. Alafu mtu Nyamagana kwa mfano tuna mitaa 175. Chadema tuliweka wagombea 165 isipokuwa mitaa 10 tu. Haijawahi kutokea that record number huko nyuma. Sasa chama cha siasa ambacho kilikuwa paralyzed na serikali miaka almost 6, hatufanyi mikutano ya hadhara, kuna bunge live, hata wanachama chetu wakifanya kikao tu cha ndani wanakamatwa. Chama kikaparalyze. Iliporuhusiwa mikutano ya hadhara, Ndani ya mwaka mmoja tukapambana kuhamasisha tena chama upya, tukafanya operation nchi nzima. Katika huo muda mfupi tukapata record number kubwa ya wagombea wenye viti wa serikali za mitaa. Wengine hawakuwepo, walikuwa huko Belgium, wakarudi airport wakasema chama kikujiandaa na wakushiriki kikao hata kimoja. So unaposema kwamba chama chetu kinaporomoka, kinaporomoka vipi? Yaani chama ambacho leo uchaguzi wa ndani ya chama hatujawahi kupata idadi kubwa ya wagombea kama kipindi hichi. Bawacha peke yake leo wanafanya uchaguzi kwa idadi ya wagombea wa Bawacha watamaliza labda kesho jioni, na wameanza leo. Haijawahi kutokea record number kiasi hichi. Sasa chama kinachokufa, wanachama watajitokezaje? Wanachama maelfu kwenda kuchukua fomu kwenye chama kinachokufa? Mbona hawajitokezi kwenda TLP au CUF? Uchaguzi wa CUF uliisha hapa, hata tukujua umeishaje. Leo CCM anaenda sisi kwenye kutafuta makamu mwenyekiti wa CCM taifa. Hata mimi sijui kama wanawagombea au hawana, nobody knows. Lakini Chadema ndio kinazungumzwa nchi nzima miezi miwili consistently kwa sababu ya nguvu ya hiki chama. Alafu anajitokeza tu mtu tu hapa anasema na Chadema iko strong kwa sababu ya leadership. Leadership. Ndio maana tuko hapa. Na nyie wote mnajua Freeman alichukua hiki chama ikiwa na wabunge watano. Miaka mitano baadaye 2010 na mimi naenda bungeni, tukawa wabunge 22 nafikiri kama si 23 wa majimbo. Ukijumlisha viti maalum tukawa 40 na kitu. 2015 namba ikaongezeka ya wabunge wa Chadema wakafika 77 bungeni. Chadema imekuwa na consistent gradual increase. 2020 nyinyi mnajua uchaguzi nchi nzima huko uchaguzi ukawa uchafuzi, wakapora kila kitu. Hivi pale unamlaumu mwenyekiti wa chama taifa? Alizuia nini? Kwa mfano watu wa Ikungi kwa mfano wasichukue wafanye wanayoweza kufanya hapo kutetea kura pale. So ikapigwa marufuku bunge live, hakuna mikutano ya hadhara. Definitely lazima chama kiwe paralyzed kwa sababu serikali ilifanya makusudi, serikali ya Magufuli, ili chama kiwe paralyzed. Hapa unamlaumu mwenyekiti wa chama ambaye yeye anaongoza chama, vikao tu vya kamati kuu. Maamuzi tunayofanya kwenye hiki chama sio maamuzi ya Mbowe, ni maamuzi ya kamati kuu ya chama. Sasa kwa hizi hoja zingine kwamba kuna watu jasiri hapa, ujasiri wa mwanaume au mwanamke haupimwi kwa kuzungumza sana ovyo ovyo na kila wakati na kutukana watu wengine, kuchafua watu wengine. Na actually hata ukichafua watu wengine haikufanyi kuwa msafi. Yaani wewe kumsengenya mtu haikufanyi wewe kuwa msafi mbele ya Mwenyezi Mungu. Na huwezi ukaendelea kwa kutaka watu wengine wawe maskini. Tarehe 5 Mei 2024 mimi Wenje nimejitahidi sana na Mungu anajua. Na Mungu anajua. Na marafiki zangu wote wanajua. Na wanachadema wengi wanajua. Nimejitahidi sana kufanya reconciliation. Nimejitahidi sana kuwa mpatanishi kati ya viongozi wenzangu. Mimi niliwahi kufanya kikao, nikamchukua Lissu na chairman nikawaweka. Mimi tu ndio nilikuwa nao. Tukazungumza sana. Reconciliation. Siku nyingine nikaita marafiki zangu hao wote tukaenda Morogoro. Akiwemo Mheshimiwa Mbowe, Lissu alikuwepo, katibu mkuu alikuwepo, Msigwa alikuwepo, baada alikuwa mwanachadema, Heche na Lema, tukazungumza. Hizi efforts zote nafanya ili chama kiwe imara, tuwe united. Nimefanya efforts nyingi mara nyingi. Ndio maana hata uliona kama viongozi wanaenda mpaka WhatsApp group si iliyoundwa ya viongozi kabisa wakuu. Wanachukua wanapeleka kwenye public, ni watu walioishiwa. Lakini yote tulikuwa tunafanya reconciliation. Tarehe 5 Mei 2024 Lema akatoa tweet. Tarehe 5 Mei mwaka 2024 tulifanya kikao Arusha. Na Lema aliandika kwenye hiyo tweet, na naweza nikaisoma hapa, kwamba tulikuwepo mimi, Wenje, Heche, Msigwa, Mbowe na Lissu Arusha. Tulikuwa watu watano.
Na akasema kwamba Lissu ameahidi kwamba Mheshimiwa Mbowe alibeba damu yake kwenye ndege kwenda Nairobi, kwamba fomu yoyote atakayochukua Mbowe, Lissu alisema yeye hawezi kugusa. Lema alitweet na alikuwa anaamini kabisa hata tuko kwenye hicho kikao kwamba Freeman Mbowe anafaa sana kuendelea kuwa kiongozi wetu. Leo ndio hao wanasema chama nafaa. Na hata Mheshimiwa Lissu kwa nyakati tofauti pia alisema, nyakati tofauti, whether ndani fika hata airport, kwamba yeye hana nia kabisa. Anajua kazi ya makamu mwenyekiti wa chama ni kazi ngumu sana, na actually kujiandaa, na wala hajawahi kujiandaa kuwa mwenyekiti wa chama. Naye amesema. Sasa ukisikiliza maneno kama haya na watu wanavyobadilika badilika, nashawishika kuamini maneno ya Dr. Slaa kwenye hichi kitabu, hizo pages 5 zote alizozungumza kuhusu makamu wetu. Sasa narudia kusema, nilipokuwa huko, kila siku tukikutana ni maneno ya malalamiko na kumtukana mwenyekiti wa chama, sirini huko ni watu malalamiko, manunguniko yasiyo na msingi. Kila mkikaa mwenyekiti hafai nini. Mimi nilishindwa unafiki na nikashindwa uasi, kwamba siwezi nikaasi chama. Mimi nilitoka. Na nimesema kuna watu wanasema huku kwamba na hata makamu wetu anasema kwamba hofu kubwa ameamua kugombea huko ili kulinda tu cheo, sio kwenda kufanyia kazi chama na kujenga chama chetu, kulinda cheo chake. Ndio amesema. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kuna swala kubwa hapa la maridhiano. Mimi namshukuru Mungu nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu toka mwaka 2010. So nimekuwepo humu, naelewa mambo mengi. Maridhiano actually yalianza hata kabla ya serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia. Sisi kama chama tuliwahi kumwandikia Magufuli barua ya kuomba mazungumzo. Na barua alidraft makamu mwenyekiti wetu wa chama ambaye ndio mwanasheria wetu mbobevu ndani ya chama. Tulimwandikia Rais Magufuli barua ya kuomba tukae tuzungumze, kwa sababu tulikuwa tunapitia maumivu mengi sana. Kwa wote unanimously kwenye kamati kuu tulisema tumwandikie rais barua ili tukae tuzungumze. Rais Magufuli hakuwahi kujibu hiyo barua mpaka Magufuli anafariki. Freeman aliwahi kuambieni kwamba Magufuli aliwahi kumpigia simu akamuomba twende kwenye sherehe, ilikuwa ni sherehe ya uhuru, si sherehe ya Tanganyika pale Mwanza. Akamwambia mwenyekiti njoo, baada hapo nafikiri tutakaa tutazungumza mambo haya na pale. Mwenyekiti akatushirikisha, tukashauriana kwenye kamati kuu. Basi wote tukatoa baraka kwamba basi twendeni. Tukakodisha ndege hapa, nilikuwepo mimi, Boniface Jacob, Heche alikuwemo, Msigwa alikuwemo, Lema alikuwemo, tukaenda Arusha, tukaenda Mwanza kwenye ile sherehe ya. Kwa hizi efforts za kufanya reconciliation, yani maridhiano haya, mazungumzo yalianza toka huko. Na kama mnakumbuka, Lissu alipokutana na rais Belgium, hata yeye alipokuwa anazungumza na vyombo vya habari baadaye, hata yeye alisisitiza kwamba kuna haja ya kufanya mazungumzo, na akamwambia rais kwamba moja ya vitu pia anavyopaswa kufanya ni kumuondoa Freeman Mbowe gerezani na watu wakae wazungumze. Sasa haya maridhiano tulipoanza tulikuwa na mambo 11 tulikuwa tunahitaji kwenye maridhiano 11. Na kama nyinyi mnajua, ukisoma kitu kinaitwa negotiations, negotiations ni give and take. Hakuna negotiations zote duniani unapoweza kupata 100%, kwa sababu kila pande kuna wahafidhina, kuna conservatives. Kwa tulikuwa na masuala 11. Mojawapo tulikuwa tunahitaji katiba mpya itakayokuja na package ya Tume Huru ya Uchaguzi. Na haya masuala Tuliandika kabisa structure, tunaendaje mpaka tufike hiyo process ya kupatikana kwa katiba mpya. Yote ilikuwa ni package, mambo mengi. Na moja ya vitu tulivyodai mwaka 2020 baada ya uchaguzi, wanachadema wengi maeneo mbalimbali walifunguliwa kesi nyingi za mchongo, kesi za kisiasa. Tulikuwa na kesi zaidi ya 400 iliyohusisha watu wa Chadema zaidi ya 400. Kwa sababu ya maridhiano, kesi hizi zote zilifutwa, ikiwemo kesi moja ya wilaya Ukerewe. Magesa, mwenyekiti wangu wa wilaya Ukerewe, alifungwa kifungo cha maisha gerezani Butimba. Wakaachiwa wanachadema kama 400, akiwemo mwenyekiti wangu wa wilaya Ukerewe. Hivi leo ukienda kwa mke wake na watoto wake ukawaambia kwamba maridhiano yaliyofanya Magesa aliyekuwa gerezani Butimba zaidi ya mwaka amefungwa kifungo cha maisha akaachiwa. Ukienda kwenye familia yake umwambie kwamba kamati kuu ya Chadema ilidanganyika kwenda kwenye maridhiano iliyofanya watu wa Chadema kama 400 wakafutiwa kesi. Tulibakisha kesi ya George Sanga ya Njombe ambayo pia mawakili wetu wamepambana wameachiwa hivi karibuni. Tukabakisha kesi nyingine moja iko Kibaha. Kwa hiyo courtesy of maridhiano watu wa Chadema almost 400 waliachiwa. Haya maridhiano ndio yaliyofungua mikutano ya hadhara. Najua ni kinyume cha sheria, kwa sababu sheria ya vyama vya siasa, katiba yetu inataka vyama vya siasa vifanye kazi yao kwa uhuru, imekuwa spelled kwenye katiba. Lakini tunaongozwa na serikali ambayo haina aibu hata kukanyaga hiyo katiba. Maridhiano ndio yakarudisha moja ya masharti tuliokuwa nayo, lazima wafungue nchi, vyama vya siasa vifanye kazi. Haya maridhiano ndio yaliyofanya mimi niliyekimbia nchi, Godbless Lema na Tundu Lissu, tukarudi Tanzania. Bila hayo maridhiano wanayosema leo kwamba mwenyekiti alidanganyika, alikubali kudanganywa, Lissu asingekuwa hapa. Kwa sababu wote tulirudi baada ya maridhiano, mazungumzo yakafanyika, viongozi wetu wakasema kesi tulizokuwa nazo sisi tuliokimbia zifutwe na watoe tamko turudi nchini bila masharti yoyote, na ulinzi wetu uwe guaranteed. Ndio Lissu akaja, ndio mimi nikarudi, ndio Lema akarudi. Sasa hata leo nimesikia makamu anasema kwamba wote tulipinga maridhiano, hata na mimi Wenje wote tulipinga, tukapiga kelele. Baadaye mimi nilivyoona sasa watu wanashughulikiwa, mimi nikakimbia. Hakuna mtu anayeshughulikiwa au aliyeshughulikiwa. Sasa sijui watu walikuwa wanashughulikiwa kwa mbinu ipi au kwa njia ipi, sijui. Na maridhiano haya yalikuwa ni makubaliano ya kamati kuu ya chama. Tulikaa tukakubaliana kwamba twendeni kwenye mazungumzo, kwa sababu iko hivi, ni kweli tunahitaji katiba mpya, na ndio maana kamati kuu ya chama juzi tumesema no reforms no election, kwa sababu hatuwezi kuruhusu hata sisi twende kwenye uchaguzi mkuu kwa mazingira kama haya. Tukasema no reforms no election. Tumekubaliana kwenye kamati kuu ya chama, manake tunahitaji, kila mtu tunakubaliana Chadema hapa, tunahitaji katiba mpya. Sasa kuna njia nyingi ya kupatikana kwa katiba mpya, na ndio maana mimi nasema niko tayari na nasema kila siku kuwa makamu mwenyekiti kuwa makamu wa mwenyekiti ambaye atatuongoza kwenye hiki chama kulingana na majira. Kama majira yatahitaji twende barabarani tukaandamane, tutaenda kuandamana. Kama majira yatahitaji tukae tuzungumze ili katiba mpya ipatikane, tutazungumza. Kumbukeni, hauwezi kupata katiba mpya kwa kushinda barabarani. Na ndio maana hata kipindi tunaandika ile katiba mpya iliyokuja bungeni ikaishia pale bungeni, katika ile team iliyokuwa ile commission iliyokuwa na draft katiba, kila chama cha siasa na hizi taasisi mbalimbali ilipeleka wawakilishi, na sisi Chadema tuliwakilishwa na mtu anaitwa Profesa Abdalla Safari aliyekuwa makamu mwenyekiti wa chama. Ile process haikuanza kwa kwenda kushinda barabarani, Ilianza kwa mazungumzo mpaka watu wetu wa Chadema wakawa co-opted kwenye ile kamati iliyokuwa inaongozwa na Mzee Warioba, ile iliyo draft ile katiba. Tulikuwa na mwakilishi pale, ndio Profesa Abdalla Safari. Ndio maana nasema na narudia, mimi niko tayari kuwa makamu wa mwenyekiti atakaye tuongoza kulingana na majira. Haya maisha yanakuwa dictated na majira. Usipoelewa majira unaweza ukapotea. Usipoelewa majira hata ukipanda hautavuna. Maisha ni majira. Asanteni sana. Ukishindwa hakuna kuama. Asanteni.